Hizi nyaraka za CAF za FIFA mzee. Umeona hii? Huu ni uwanja wa Kaunda mwaka 71, mdogo wangu hajazaliwa. Yanga Africa anacheza hapa katika uwanja wa Kaunda. Kuwa timu ya kwanza katika nchi hii kuwa na uwanja ni Yanga Africa. Chuma mbili anapigwa hao. Aston Villa anatoka na kuwa bingwa Uingereza mwaka 73. Mazoezi ya kwanza anafanya Kaunda. Wanaenda shamba la bibi wanatoka moja moja na Yanga Africa. Hiyo ndo Yanga. Nyinyi mmekaa kimya msomi historia hizo. Lakini mjue CAF wametoa na hii sasa, mkaseme sasa kawaambie dunia. CAF wametoa katika timu 10 bora zilizosajili kutoa fedha nyingi, Yanga Africa yumo. Tafsiri nyepesi, katika ngozi nyeusi wawili, yani sisi na Mamelodi ndio tumetoa fedha nyingi kusajili wachezaji wakubwa barani Afrika. Simba 20 bora hawamo. Ndio maana tukasema katika nchi hii timu yenye tajiri wa kweli ni Garibu. Yanga walisajili wachezaji 7 msimu uliopita. Nyinyi waandishi mmekaa kimya msemi. Sisi hatuna tapeli wa mpira. Sisi tuna tajiri wa mpira amewekeza. Tumeambia tuna ofisi, nendeni sasa na kuna ofisi zao. Nenda pale Kariakoo. Pita kama popo hajakunyea. Ofisi juu imekuwa store, godown. Watu hawana ofisi, mnakaa kimya, hamzungumzi waandishi wa habari. Mnavunja heshima na historia ya mpira. Sasa kawaambie wanaume wako on the top. Yoyote atakuja mbele, yoyote ni halali yetu. Hawe mdogo hawe mkubwa, lazima tuna huruma, tunaenda mbele, gumi la shingo, gumi la roho. Hakuna kumsamehe safari hii.
Hata wakija
Tunawaambia wananchi, nyinyi wazee wote, ni muda mwafaka kupigania timu yenu.
mwalimu, eti mwalimu, hata wakijiangusha angusha.
Niambie mzee. Kaka, mimi nachukia binafsi. Changamoto ndio kubwa binafsi. Nimeona National kuja Benjamin Mkapa anajidondosha kama Dodoma au Kagera. Haiwezekani mpira tucheze, nyinyi mmesajili. Simba wapiga chuma 5 wajidondosha hivi hivi. Kama mna shida ya kulala mwambie ongea na Garibu. Ana magodoro mpe mlale. Lakini tunataka mpira bini haki. Wewe umesajili, sisi tumesajili. Tushindane kwa haki. Asilimia za mpira mchezo asilimia 60 tu. Dakika 60 tu. Zote watu wajidondosha, waandishi mnakaa kimya. Amuandiki, amzungumzi, ampigi makelele kwenye maiki zenu.
Mwalimu, mechi inayofuata dhidi ya Tanzania Prisons, tupe neno kuelekea kwenye hiyo mechi.
Sikiliza. Sikiliza, nataka nikwambie kitu kimoja. Prison ni sasa na gobole. Lakini sisi tuna risasi. Prison hata cha rangi kuiona. Tunaenda kuweka historia. Ni birthday yetu. Kwanza sio prison, anakuja mashujaa. Si mashujaa anakuja? Si alidhulumiwa kule mtu ambaye penalti ya mchongo. Atakuja kwenye Balesa watano. Atatuambia kwa nini umemsumbua mai wetu. Lazima tuambie. Hapa atakuja Benjamin, atakuja hapa Balesa watano. Prison tutakuja naye. Tutamwambia kazi ya polisi, wewe kazi ya prison kushika wafungwa, sio sisi. Tutamshughulikia kweli kweli. Ndio mwisho wa kuambia prison tutaweza kushusha daraja. Kumbuka mwaka nasi kama 99 prison anakuwa bingwa wa kombe la Muungano. Haitudhulumu sisi. Nyinyi hamjui. Tuna kisasi nache prison, mashujaa tuna kisasi nache. Mashujaa kwa sababu tu alimsumbua mai wetu. Ni lazima tumshughulikie. Hiyo onekane katika nchi hii. Mwanaume ni mmoja. Giant ni mmoja barani Afrika. Tanzania giant ni mmoja tu, Yanga Sports Club mdogo wangu. Hawa wengine ni seka 8. Kwa hesabu za kawaida, ukichukua magoli 32 ukitoa 8 unapata goli 24. Ukichukua 8 ukigawanya kwa wale watu wawili unawapata wastani wa goli 4 4 kwa wale wawili kati ya Simba na Azam. Leo bahati mbaya ligi kuu inaisha Tanzania bara. Kuwa timu ambayo tumewafunga magoli mengi ni Simba na Azam. Timu ambayo imechangia ubingwa kwa Simba na Azam. Hizo ni hesabu. Kwa mtu wa kwanza ukiona Dodoma anafungwa na analalamika mshabiki wa Simba, ujue kwa maana ana maumivu kuliko mtu yoyote. Unanielewa? Unanielewa? Sasa hii tusheke isibati, tumeshakaa juu. Hakuna yoyote ambaye atakuja kutushusha. Lakini mjue mfalme wa uwanja wa Balesa watano Kuanzia leo rasmi ni Mudathir Yahya. Zanzibar finest. Huyu Zanzibar finest. Yule mwingine tushamvua. Huyu ndio muasisi na anafunga magoli mengi na magoli mengi ya maamuzi. Sasa ni lazima tuongee na wana Yanga. Na hii tusiwafiche. Tuna vita msimu huu. Tuna vita msimu huu. Vita ya kwanza, kuna watu hawataki tuwe mabingwa. Tuna deserve kuwa mabingwa, lakini kuna watu hawataki kuwa mabingwa. Vita hiyo manake kila mwanayanga kokote duniani ukisikia sauti hii ni muda mwafaka, toka mafichoni njoo pigania timu yako. Leo kwa mara kwanza tunashuhudia tena changamoto ya marefari. Usishangae AFCON kuna refari wa Somalia kila siku waluna na vita au Sudani, lakini changamoto marefari kama wale pale. Mtu anaumia kabisa, kila kaida unaumia. Kwa kisheria tu mtu akishaumia, ukishapiga filimbi, maana yake taratibu na kanuni zinakwambia huyo mtu atoke nje ndio aingie te. Nyinyi mmeshuhudia hizo changamoto. Changamoto, mtu anakuja Red Cross, anakuja na machela, si ndio?
Na vitambi ana
Mchezaji ameumia, maana yake ametibiwa, lakini anasema bado haijatosha. Refari anaita machela, yule mchezaji anasimama kitaratibu tu. Mchezaji amekuja kwenye machela, pale kwenye machela kwa sababu ameitwa aondoke nje. Lakini mchezaji akisimama, maana yake akitembea kwa mwenyewe, maana yake amedharau nini? Changamoto kama hizo mkasaidia mpira wetu. Leo tunaenda AFCON tunashuhudia refa Sudani, si Somalia. Marefari wetu hamna. Hizo changamoto ushashuhudia hata kule Kigoma. Mtu anajidondosha, refa anaweka. Kawaambie dunia msimu huu Simba mfungaji wao ni Saido. Ana goli 5. Katika goli 5 ana goli 4 za penati. Waandishi mmekaa kimya mzungumzi. Msimu uliopita tokea changamoto hiyo hiyo watu wakafungana. Sikiliza, wakafungana. Walipofungana tukasema wewe na magoli mingi ya penati. Sasa ujiulize, alikuwa na magoli 8 ligi kuu ameondoka. Amebaki mwenye magoli 5 ya penati. Kwa akili ya kawaida maana yake ana goli 1. Huyo ndio mwokozi wao. Na nyinyi waandishi mmekaa kimya. Hamzungumzi, mnaona aibu. Sasa tunamalizia kwa mwisho kwa sababu ni usiku. Tumetangaza rasmi Jumatano tunaenda kufungua ofisi kubwa barani Afrika. Ofisi kubwa, ofisi unajua maana ofisi.
ya kisasa, ya kisasa.
Sio kichumba cha store kama ile cha Masaki, sio store ya Masaki. Ni ofisi. Department zote zinakaa kuna ofisi zake. Lakini mmeambiwa kutakuwa kuna takwimu na historia zitawekwa ukasome mdogo wangu. Ally Kamwe amegusia tu mwaka 47 kuna mtu alipigwa goli 9. Nyie msomi. Sasa hivyo vitu vimewekwa katika documentary. Kingine ukaambia dunia